Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama kuna siku, kama kuna miaka ambayo Watanzania tutaikumbuka ni kipindi hiki pia cha Mama Samia Suluhu Hassan. Awamu ya sita imekuwa kiungo kizuri cha kuendeleza yale yote ya awamu zilizopita, lakini kubwa analolifanya kama mama, hekima, busara na maamuzi yake ni furaha kwa Watanzania. Swala la maridhiano ambalo Mheshimiwa Rais amelisema na tumeliona, nachotaka kuwaomba Watanzania wana CCM, maridhiano ni mchakato unaendelea. Kitaifa tumemaliza, tunashuka chini. Hoja yangu ya msingi, hatutakiwi kuzifanya zile hoja zinazokuja kama kero za kujibishana. Naomba kila changamoto itakayoletwa kwa ngazi yoyote tuigeuze ikawa ni fursa ya kusonga mbele. Tusichukulie kama ni mambo ambayo pengine ni ya kutukwaza kama wana CCM. Mheshimiwa Rais amezungumza kwa undani zaidi. Tunatakiwa kujibu hoja. Mikutano yetu ikawa ya kujibu hoja, lakini tunatakiwa kuisimamia serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tunajibu hoja huku tunaangalia yale yaliyoelekezwa yanafanyika kama yalivyopangwa, kwa sababu tusiangalie sasa mikutano imeruhusiwa tukaanza kujibu hoja alafu huku tuna ilani utekelezaji wake ukasuasua. Niwaombe sana, kila ngazi tunayo matawi, tunayo mashina, tunazo kamati zetu za siasa katika ngazi zote. Tunachotakiwa ni kurudi kwa wanachama, tunachotakiwa ni kuhamasisha maendeleo, tunachotakiwa ni kukagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lazima kila ngazi uende, lakini tunakwenda pia kwa kukagua zile kazi, kwa kuelekeza na kuangalia kama ilani inatekelezwa, lakini sio kwa kunyanyasa watumishi, kwa sababu tunaweza tukayachukua haya mambo mawili ikawa tena ngoma nyingine. Niwaombe sana, hiki tulichopewa cha maridhiano ambacho tunatakiwa kwenda kukisimamia, tukakisimamie katika kujibu hoja za Watanzania, tukakisimamie katika kuhakikisha kwamba hatumkwazi yoyote katika swala la utendaji. CCM oye! CCM safi!
Kwa hiyo ndugu zangu, kasi moja tu tulionayo kukipigania Chama cha Mapinduzi, na nina imani hawakufanya makosa, wamepata watu walio makini. Kazi tutaifanya. Leo tunajitambulisha tu, ni mengi ambayo yako mbele yetu. Mwaka kesho tuna chaguzi za serikali za mitaa 2025, tuna kazi ya kumrejesha mama yetu Samia Suluhu Hassan kwenye urais. Na namshukuru sana Rais kwa kukubali, kwa kuruhusu mikutano ya hadhara. Hapa ndio penyewe tulikuwa tunawasubiri tu, na waje, sisi tupo, chawa wake tupo, hatuna wasiwasi kabisa, manake kazi tumeshaifanya. Chama cha Mapinduzi kila sehemu kimeisimamia serikali, na naomba ndugu zangu viongozi, kwanza sasa hivi twende tukaisimamia serikali kwenye miradi yetu yote iliyoko kwenye maeneo yetu, ili wakose cha kusema. Kazi hiyo tumeifanya na tunaendelea kuifanya. Kwa hiyo ndugu zangu, leo tulikuwa tunasalimia, tuko kazini leo, kesho na kesho kutwa na milele, Mungu akituweka hai.
Tunaonesha wachezaji wetu kwa ajili sasa ya maandalizi ya uchaguzi wa 24 na 25. Mwezi ulioisha tulionesha kikosi na leo tunamalizia kikosi cha maangamizi. Sasa na kikosi hicho ni imani yangu ushindi ndani ya mkoa wetu wa Mwanza tutashinda. Wana uwezo mkubwa, wana nguvu ya kufanya kazi za CCM na kazi za wananchi. Sasa baada ya mikutano Ya hadhara kuruhusiwa, tumetafuta watu ambao wanaweza. Sasa leo tulikuwa tunataka tuwaambie wenzetu sisi tunaweza. Leo tulikuwa tunawabibu kwamba CCM tulikuwa tuna usongo kweli kweli wa mikutano ya hadhara, sasa imefunguliwa.